Na mtazamaji, tunaanza tulipoachia juma lililopita, ikiwa kikosi kimekamilika, nikiwakaribisha Bi Msafwari, Miriam Migomba na Benjamin Zulu ambaye tuko naye hapa studioni. Kwa tunazungumza kuhusu masuala ya simu, lakini juzi Miriam akaleta hoja nyingine ikaibua maswali tofauti na
Ikakufurahisha sana.
ilikuwa nzito, nilipenda. Nataka nimpe nafasi pengine aianzie Miriam, alafu baadaye tumsikize Benjamin na Bi Msafwari atasemaje. Ulisemaje Miriam, kwa faida ya mtazamaji ambaye labda ndio anaungana nasi katika siku hii ya leo?
Okay. Kwanza Lulu alisema kwamba kuna mtu mume anapofika anakaa kwenye gari dakika 10 anaongea na simu. Mimi nikasema usitengeneze hofu, usitengeneze dhana kwamba huyu akitoka nje, kuna ule msemo anasema si wako, lakini akirudi ni wa kwako. Kwa nini uweke dhana? Hilo la kwanza. Lakini ukiwa umeolewa ama umeoa, ukiwa umeoa ukiwa umeolewa na mume aliyekuoa ni mwanaume ambaye leo hii anapita kwenye macho ya watu, hawezi kumzuia mtu usinitongoze, ila yeye anapaswa kutengeneza heshima kwamba mimi mke wangu. Kivipi? Tunazungumza ukweli, hiki kitu wanawake hawakijui. Kwanza unajitathmini wewe kwa mume kwamba mimi napendwa, mimi ni mzuri, mimi nathaminiwa. Siwezi kutengeneza dhana ama kuweka hofu kwa sababu eti kwamba mume wangu anazungumza na simu dakika 10. Anazungumza na simu dakika 10, yuko wapi? Sikarudi nyumbani kwangu. Sasa kilichomrudisha nini? Ni mahaba yangu. Labda kuwe na upungufu wa mahaba na mapenzi.
Miriam, Kilichomrudisha ni kwamba hana mahali kwingine kwa kwenda, lazima arudi nyumbani, hamna cha mahaba.
Hapana Lulu, hapana, amerudi kwangu.
Nasema urongo?
Yaani amerudi, ng'ombe lazima arudi zizini, mbuzi lazima arudi zizini.
Manake ndio makazi yake.
Amerudi kwangu. Kilichomrudisha kwangu ni sawa. Kwani mwanaume anashindwa kutekwa na mwanamke mwingine? Akasema niko kwenye semina wiki 2, wiki 3. Lakini ukimwona mpaka amerudi, kipo ambacho unacho ulichomrudisha. Sisi wanawake tunashindwa kujivunia hicho kitu, tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa bifu na mwanaume. Kwa nini nikampe karaha mume wangu wakati mimi ndio mkewe? Napaswa kuyatengeneza mahaba, napaswa kuyatengeneza mapenzi ambayo yanamfanya mpaka akarejea. Na ndio maana nilisema ya kwamba leo hii mwanamke, mwanaume, ukiona mume wako hatongozi, basi kaa chini, jitafakari, umeolewa na kitu gani? Na ukiona mke wako hatongozi, mimi namwambia mume wangu natongozwa, natakiwa. Sasa ameoa nini? Sasa mimi ndiye nikikubali ninapotongozwa ndio nimefanya makosa, lakini heshima ya mume wangu lazima niiweke na lazima niitunze. Kutongozwa ni wajibu kwamba wa mwanamke. Mimi ni ua, ninapopita nanukia, ninapopita naangaliwa, ninapopita natizamwa. Sasa mume kaoa jiwe ama nimeolewa na jiwe ama ni kitu gani? Kwa hiyo lazima mwanamke ujue kabisa kwamba leo hii ukimkuta mume wako kuna message, wala usilete ugomvi. Wewe ongeza mahaba, ongeza vionjo kwa mwanaume. Kama ni wali ulikosea kuweka pilipili, weka pilipili. Kama ni kachumbari unataka kuweka nyanya, weka nyanya. Wallahi mimi ninakwambia Rashid na Lulu, nazungumza hapa kiunaga ubaga. Mwanaume yoyote mwanaume yoyote ni laini kwenye mkate. Mwanaume ni kama kikombe cha chai kwenye mkate. Mwanaume ni kama kikombe cha chai kwenye mkate wa boflo. Afurukuti wala afanyi, labda ukiwa umemkosea kwenye mahaba anayoyahitaji. Ndio maana nikasema hivi, wanawake tusidanganyane. Kupika utakaa chini umpikie mumeo mahaba, kumfulia utafua kwa mumeo kimahaba, kumwandalia shuka kitandani utatandika mwenyewe kimahaba. Isitoshe lugha nzuri ya kimahaba unayo wewe mwenyewe. Hata akienda kule rahisi kama kwenda ameenda kuonana na askari wa motoni, lazima ukae kwamba mimi mahaba yangu niyajenge vipi, niyaweke vipi, mume wangu hata akienda atarudi.
Sema kitu maneno mazuri
Lakini Bi Msafwari, mimi sikubaliani na Miriam eh?
walipi yani?
Mao pole kwa joto, lakini mimi sikubaliani na Miriam.
Haya ma.
Kuna hili jambo mimi sijui kwa nini Benja pia unaweza nirekebisha. Nahisi kama wewe uko ndani ya ndoa na mtu akutongoze ukiwa ndani ya ndoa, mi nahisi amekosea heshima.
Kwanza umekosea heshima, na pili umemwonyesha uko very ready.
Na
Kuna kitu lazima umemwonyesha kiasi cha kwamba mpaka anaweza kutongoza wewe kwa simu wakati wewe ni mke wa mtu ama wewe ni mume wa mtu. Ama nitakuwa nimekosea ma?
Mao, kwa kweli unavyozungumza, ikiwa wewe ni mke wa mtu utatongozwaje hata kwamba uende usimame na bwanako umwambie, oh, natongozwa na mume fulani? Kwanza wewe umejiweka vipi? Wajitembeza vipi? Kwa sababu mwendo wa mtu yule ambaye ameolewa, ukishaolewa kwa mfano wa maneno, hasa mwanamke akishaolewa anakuwa na mabadiliko makubwa yale kwamba hata mtu akimwona atajua huyu ameolewa, na kujua kwa huyo mtu ajue ni ile hutaki maneno. Ukiona jambo laje ambalo si la kawaida utajiepushana nalo. Basi kama hutaepushana nalo, kwa nini ulikubali kuolewa? Kwa sababu jambo la kuolewa ni mtu umeshakubali kwenda kuwa mke wa mtu. Lazima uwe na heshima na ile nyumba. Hata mume wa mtu ni lazima muwe na heshima. Hata niwe na mume wangu alafu niwe akitongozwa nafurahia kwa sababu ni mzuri, wala sitafurahia hata anatongozwa kwa sababu ni mzuri.
Kabisa.
Tuheshimiane.
Kabisa.
Mimi nikuheshimu na wewe uniheshimu. Lakini kama ni jambo la kusema kwamba tu ukipendwa na wengi ndio mimi nijue wewe ni mzuri, hata nilipokuwa nakukubalia nilijua kwamba wewe ni mzuri, kwa hivyo nakukubaliwa ikiwa wewe ni mzuri.
Mahaba yanaongezeka.
Kwa hivyo nawaambia wenye wanandoa, wale ambao watu mmeoana, si sifa. Kwanza si sifa kutongozwa. Ati watongozwa na waume alafu kuna wanaume wengine hungojea uolewe kwanza ndio watafute wapate ubwete. Kwa hivyo ni wewe ukiolewa kuwa serious. Elewa kwamba wewe ni mke wa mtu.
Kabisa.
Jiweke katika ile njia kwamba hata mume wa mtu lazima ujiweke kama wewe ni mume wa mtu, huwezi kujiachilia useme wajiachilia tu hivi hivi. Na sasa siku hizi mnawezwa, maana mkienda mkiwatia mimba wanahesabu mababa 20, mama mmoja mimba ndio na watu 20 kwa sababu tu ya kutaka pesa. Kwa hivyo ni mjiadhari ukijua kwamba huyu ni mke wangu na muheshimiane mke na mume. Kwa hivyo sikubaliani na mambo ya utongozwe ati wewe ndio mzuri. Kama wewe ni wangu ni wangu, hakuna habari ya kutongozana, si mke si mume.
Kuna kitu hapa nafikiri Miriam amezungumza, amesema kutongozwa, anayekuona atakutongoza. Wewe mwenyewe baada ya kwamba umetongozwa.
Rashidi.
Kwa sababu tuchukulie unapotembea sehemu atakayejua kama umeolewa, kama atakayejua kama umeoa.
Na
Kwa anachomaanisha Miriam kwamba unapokutana na watu katika mazingira kama hayo, kama umzuri atakwambia wewe binti mzuri, nitaka nikujue na kitu kama hivyo.
kabisa. Yes.
Ikiwa wewe mwenyewe umeambiwa maneno kama hayo, una uhuru wa kumwambia naomba tuheshimiane ni hivi na hivi, lakini hajasema kwamba utazuia watu kuona kile kizuri na wakizungumzie. Ni wewe mwenyewe baada ya kuambiwa amesema jiheshimu, alafu utulie.
Na
Sasa nafikiri ameeleza vizuri.
Sasa unapinda mada.
Rashid kuna jambo anagusia nzuri.
Rashidi, naomba nikiweke sawa. Naomba nikiweke sawa kabla Benja hajazungumza. Huu mjadala ni mkubwa. Yaani ni hivi. Rashidi, mimi nimevaa kama hivi, nimejifunika hijabu, nimetoka. Macho ya watu yataniona. Hivi mtu atajua kama mimi nimeolewa ama sijaolewa? Kuna baadhi ya dini wanavaa pete na kuna baadhi ya dini hawavai pete. Mwingine hapendi avae pete. Lakini mimi najua nimeolewa, kwamba hapana, mimi nimeolewa na niko ndani ya ndoa, huu mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kuna mtu ataheshimu kauli yangu. Na pia kwamba mume wangu aliyeoa Rashidi, wanawake sasa hivi wanatongoza hata hao waume ambao waliooa. Ni yeye mwenyewe mwanaume sasa kwa matakwa yake anaweza kujibu ndio ama hapana, kwa sababu simu zimekuja kufanya mambo mengi. Mtu yuko tayari kutuma kifua hapa, anamtumia tu mume wangu. Kwa mfano anatoa mume wangu Rashidi picha pya, Rashidi utatizama mwisho saa mke wangu Mariam mbona mzuri hiki kifua anacho, utaacha. Mwingine asema sikubali. Mwingine ataenda mpaka DM, atakutafuta, atasema namhitaji mimi bwana Rashid, ile oo yake inanivuruga.
Benja.
Lakini Rashid mwenyewe anasema mke wangu Mariam sitaki, kwa sababu mapenzi ninayajua, mahaba ninayajua, kauli nzuri ninaijua, kutandika kitanda ninakijua, kumpikia mume wangu ninajua.
Sawa na
Na ndio maana bwana Rashidi ikifika muda saa 12 anarudi nyumbani. Sitaki kujua ile simu ya dakika 10 anayozungumza anazungumza na nani. Kilichokuwepo mimi nimepewa mafunzo, mtoto wa kike, nitampokea mume wangu kama tai nitamvua shati, nitamfungua, nitamuuliza tu utakwenda kuoga, Ama utaanza kula. Kwa hiyo hata kama alitoka huko, alivurugwa, alichanganywa, lakini pale kwangu atapoa. Kwa sababu mbona mke wangu Mariamu ana kauli nzuri, kwa nini niende wapi? Mbona mke wangu Mariamu anajua kupika, kwa nini niende wapi? Mbona mke wangu Mariamu mahaba kitandani anajua, kwa nini niende wapi? Tayari mimi nishamkamata Bwana Rashid, atakwenda wapi? Azungumze na simu dakika 10, achelewe kurudi, lakini kwangu atarudi na nitampa mahaba yale yale.
Ndio nasema Rashid, ati tunasema usimchunguze mwenzako, mwachilie ndio akuonyeshe anavyoheshimu ndoa yenu. Badala ya kumwambia ati uongeleshwa na nani, nini nimeona message, wewe mtazame hivi akuonyeshe kinangaubaga ni heshima gani anayokabidhi ndoa yenu. Tukasema hivi eti kwamba unavutia si makosa, hata nisipaswe nikuzime taa kwamba uvutii, kwa sababu hata mimi nataka kile nilichoona niendelee kukiona. Kama nilikuona ukiwa mrembo, sasa ushakuwa usiku, wajifunika kila mahali, hata ung'ari, hujipodoi. Sasa nashindwa mrembo alienda wapi? Nilikuona ukiwa jua linang'aa, sasa hivi umekaa giza giza, umekaa Gikomba ikitembea barabarani. Nataka ung'are pia. Kwa hivyo mimi sitaki nikuzime, nataka ung'are, hata napepea ule moto nikiona vazi zuri na kuletee, uvutie kule. Lakini ninachokupatia ni trust, imani kwamba utadhamini na kuheshimu tulicho nacho. Nikitazama pale nje nione kwamba wewe mwenyewe kuvutia si makosa, kukaribisha ndio makosa. Wale wanaokutumia jumbe kisha unawapea signal ama body language kwamba uko available, duka imefunguka. Wale wanajua, na unajua kuna watu wana specialize na kucheat na wale waliooa, kwa sababu ukicheat na hawa hawana kitu, watakupigia simu ukiwa nyumbani wakulipue ndoa yako. Ukicheat na ule ameoa, mkienda nyumbani ya msumbuani. Wanasema hiyo ni advantage. Kwa hivyo anataka kupima kama wewe ni mmoja wa wale, unaweza fanya kando kando mmoja wa hao. Ukifungua milango makosa yako yako pale. Hata mimi si support kwamba nitoke hapa nikapigane na Rashid alichati na bibi yangu. Bibi yangu si mbuzi si ng'ombe, ati alifunguliwa kamba akavutwa. Ndiye alifungua milango. Kwa hivyo hata sisemi uende kule nje ukarushe mawe kwa uliona nani. Kana messages zina pop ama unatumiwa tu tumetoka kwa hewani, wasichana wamebambika, wamekutumia picha, wewe umereact vipi? Ikiwa ume encourage ama ukaomba picha ukalike na ile love. Unajua unaweza tuma kakitogano kwa tu kilove kwa Facebook na ndio unapana ile love reaction, unampea signals. Makosa yako ni kuentertain, si kuattract.
Lakini turudi venye tulikuwa tunazungumza na Miriam hapa kidogo, watu wanasema tumekanganyika, wanasema mimi na Bi Msafwari hatukuelewa, lakini mimi nimeelewa. Mmesema kwamba ukiwa ndani ya ndoa kama hujatumiwa jumbe ya kutongozwa, basi huyu ulionaye siye.
Ndio hapa kuna Philip Benjamin ameeleza vizuri, anasema kwamba kwa sababu alikuona kwa uzuri, kwa sababu alikuona kwamba alikuwa kuna nuru fulani, mtu mwingine pia ataona. Mtu mwingine pia ataona
kabisa.
Na kama hujaonekaniwa,
Lakini sasa mtu mwingine ndio nakwambia mtu mwingine ataona umejisahau, umejiachia.
eh? Ha?
Umejiachia.
Lulu,
Eh?
Na si mjadala, umejiachia.
Kuonekana kupo.
Hii nayo nimekachi. Ati?
Kuonekana kupo.
Ikiwa maua inang'ara, itaonekana na yoyote aliye na macho.
Kuna wakati tunaenda katika mashindano ya magari makuukuu. Ushaona unaonyeshwa hapa Citizen.
Concours d'elegance. Concours d'elegance.
Unaona gari imepimpiwa. Lakini ya zamani, lakini bado inavutia kushinda hata hizi. Umeelewa? Inamaanisha yani gari isipoteze uzuri wake, thamani yake. Ndio hata binadamu. Ndio maana wenyewe anakuambia kwamba kizuri chako akikunukii. Utasikia harufu mbaya, maana yake ni chako. Lazima ufe nacho.
Watu wakimunotice bibi yangu, nasikia vizuri. Wana confirm choice. Niko na kitu poa.
Na kama
Tukipita barabarani, sisemi eti ile disrespect hata anawa entertain, lakini huwa tunasema kwa sheria za kiurembo kwamba if you don't turn heads, turn back. Kama mwanamke, kama uangaliwi ukai vizuri, huvutii.
Kabisa.
Basi mi basi nishajua mali niko. Mshaniweka mali niko miaka 16. Sina hata hai. Ni sawa tu.
Si tunasema.
Niende back to factory setting. Ni sawa. Kweli mtazamaji.
Sasa unaniambia mimi niliona nini? Kwa hiyo inamaanisha kama wewe upewi hai na mimi nilikupa hai, inamaanisha
Nitaenda back to factory settings. Kwa heri mtazamaji.